PTV Tanzania.
Hatari, hatari.
PTV Tanzania.
Bonge la channel la kijanja.
Alafu na subscribe vile vile, au sio?
Wewe mzee, hebu tuseme subscribe. Unaona hapa kwa hapa. Yaani haitoki vizuri. Kwa mimi nilipofika hapa nikaona miwani na kofia hivi nikahisi kama Wizkid.
Hapana. Hapana. Mimi naitwa Abubakar Shaban. Yes, Q Chief.
Sasa kwanza sisi kama PTV Tanzania tukasema leo ngoja tusogee bwana maeneo haya kwa Q Chief ambaye wewe ni moja ya wasanii wakongwe kabisa kwenye tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava. Kwanza hongera kabisa kwa kufanya kazi na Marco Chali. Marco Chali ni producer mkubwa sana ambaye alifanya vizuri sana ngoma za wasanii wengi sana, na sasa hivi inasemekana Q Chief umesogea pale bwana, umetia maguu pale. Hebu tufafanulie kidogo ilikuwa kwaje mzee mpaka kuwasili maeneo yale?
Marco ni kaka, Marco ni kiongozi, lakini pia ni pioneer na engineer mkubwa sana kwenye muziki huu. When you talk about the best three best producers of all times, Marco yuko pale. Na amepita nyuma inspiration ya maproducer wakubwa kama Master J, kama P-Funk. Akajitengeneza kuwa yeye, na tulifanya nyimbo mbili tatu ambazo zilifanya vizuri sana. Kwa ile heshima sikuona naye miaka 13. Kwa bahati nzuri akaniambia, mdogo wangu pita hapa kidogo, nimekumiss. Nilipopita tulianza mazungumzo mengi sana, maisha in general, tukazungumzia muziki, lakini tulienda mbali zaidi kuzungumzia album yangu, album ambayo ndio kinachonifanya niwe hapa sasa hivi. Hapa ndio kwa Marco Chali, hapa ndio MJ Records. Na kuna wasanii wengi na wadau wengi na kuna maoni mengi, kuna vitu vingi vya kujifunza. Kwa hiyo I'm just trying to build up my legacy. I'm just trying to start afresh, to go up, to be a big artist someday. Bigger than a bigger. Yeah.
Sawa sawa.
Ni uhai tu kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa maana maisha yetu yako chini ya mamlaka Mwenyezi Mungu na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Naam.
Bila shaka unafahamu we ni msanii ambaye una mashabiki wengi sana ambao wanafuatia muziki wako. Sasa watu wasema bwana, kitu gani ambacho jamaa akasogea pale kwa Marco Chali, na ukiangalia Tanzania kuna producer wengi sana. Kwa nini mzee ukatia maguu huku, au mzee kuna vitu fulani hivi ambavyo uliangalia hivi?
It's just an experience. Na Marco is having enough experience katika hii kazi. Lakini pia sound, kwa sababu good music starts from the sound.
Yes.
We all start from the scratch, kuanzia chini, foundation. Nyumba nzuri, ukiweka foundation nzuri nyumba yote inaweza kukaa. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna ngoma fulani hivi ambayo ulitoa siku chache zilizopita bwana, ile ngoma inakwenda kwa jina la Uwapende Sana. Unajua bwana, watu wanajiuliza maswali mengi. Jamaa kwa nini kaamua kuja na ujio huu wa ngoma kali kama hii?
Nimekuwa mbali sana na watu wangu kwa muda mrefu. Lakini pia najua kuna bato kubwa huko mtaani. Kwa namna moja ama nyingine, kila siku nimekuwa nikiomba Mungu niwazidi kuwasogelea watu wangu. Kuwasogelea si lazima nifike kwa miguu. Kuwasogelea naweza kuwasogelea na sauti. It's a wisdom. And everybody can feel the music, can feel what I do. Unajua, kwa hiyo napata maoni mengi, nasoma comments za watu wengi. Ukitembelea page yangu ya Instagram official Q Chief, ukiingia kwenye bio yangu ukibonyeza link unapata kushare, lakini pia napita chini kuangalia comments ambazo zinapita 30 minutes to get to know what these people are telling me to do and why are they insisting me to do. Kwa hiyo watu watarajia album nzuri. Niko hapa kwa sababu ya kufanya album yenye ubora, album yenye kiwango kizuri, album ambayo itabadilisha maisha yangu, maisha ya watoto wangu, family na watu walionizunguka. Hopefully itaweza kuemploy some few people kama nyinyi kuweza kusukuma hii game. Ukiwa na watoto nyumbani ni baraka kwa Mungu. Yes.
Watu wanajiuliza sana maswali mengi sana kwenye hii ngoma ya Uwapende Sana. Ngoma hii bwana inaenda kama kigospel gospel hivi. Sasa watu wanasema bwana, Q Chief kwa nini ameamua kuja na ujio huu? Unaenda kigospel gospel hivi mzee. Ujio huu bwana una maswali mengi sana.
I'm a Muslim by nature and I'm religious na imani katika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidhani kama ile ni gospel. Nadhani ni mapokezi tu kwamba nilijaribu kugusa ngazi zote nne, yani baba, mama, bibi, mtoto. Ikiwezekana na mjukuu na kibaki pia kesho ambapo niko mbele za haki. Kwa hiyo it's just an angle.
It's just an angle somehow nimejaribu kuitafuta. Na
Kiano, wasanii wengi sana wanakuaga ushirikiano wao ni mdogo sana, ndio maana unakuta wanashindwa kufanya vitu vizuri. Sasa mashabiki wanakuaga na maswali mengi sana, wanasema bwana, hivi kwa nini wasanii wanakuaga na mabifu hivi? Sasa haya mabifu ya wasanii unadhani wewe kama miongoni mwa wasanii wakongwe kwenye tasnia ya muziki, unadhani bifu zinatokana na nini?
Kuna mambo mengi katika maisha na kila artist anapita hatua nyingi. Mazingira ambayo mimi natoka na mazingira ya msanii mwenzangu mwingine anatoka, pengine akawa ni tofauti. Akaleta tabia za huku kule na mimi nikaleta za huku kule, tukakutana katikati tukatofautiana. Lakini ni vema msanii ambaye unajitambua, unajielewa, umetoka kwenye lot of frustrations in life, a lot of situations in life. You are married, you have kids, you want to do the best album, you want to move on with your career. Mtu anakutafuta bila sababu, lakini sasa kuna jinsi ya kumwepuka. Binadamu sisi. Mwanadamu akosi mbinu na adui vile akosi mbinu.
Sawa sawa.
Na wewe unakuwa jasiri, relevant. Yeah, that's the meaning of being relevant. Ndio maana halisi ya kuwa shujaa. Yes.
Bwana Q Chief, sasa labda kuna kazi nyingine zinatarajia kuja baada ya hii ngoma ya Uwapende Sana ama ni aje?
Yeah, ilitakiwa nitoe EP ya ngoma 5. Lakini kwa sababu ya mambo ya corona ilibidi tuitikie wito wa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda kakaangu. Nakupongeza sana kwa kazi kubwa ambayo umefanya ya kuhamasisha, kuwakumbusha Watanzania, watu wa mji wako, mkoa wako. Ukiwa kama kiongozi umechukua nafasi yako, ukiwa na viongozi wengine wa nchi kama Mheshimiwa Rais, pia nikupongeze, lakini pia Watanzania wenyewe pia niwapongeze, kwa maana pia walikuwa wana hofu na mashaka na maisha yao, walikuwa na ndugu zao. Unajua ugonjwa wenyewe umekaa sehemu mbaya, ambapo Watanzania ni watu wakarimu ambao kila siku unaelewa lazima u bow down. Kwa hiyo baada ya kuitikia ule wito nikasema nitangulize kwanza hii ngoma yenye hekima, maneno na mashiko, tuangalie. Nashukuru Mungu kwa mapokezi ndani na nje ya nchi. Nashukuru Mungu kwa watu wote ambao wananisupport kule nyuma. Kiukweli tumepita hatua nyingi na tofauti kwenye maisha, lakini kuna kheri na kuna Mungu ndani yake, na tupokee yote yanayokuja, kwa maana hakuna zito kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Kama anaweza kufungua vifungo, basi ni mengi ambazo anaweza kuyafungua. Kwa hiyo katika tafsiri nyingine ni kwamba niko kazini na kazini hapa, kwa hiyo watu watarajie kitu kizuri kutoka kwangu. Ni watoe tu hofu mashabiki wangu, ni wajaze imani, waamini kama wanavyomuamini Mwenyezi Mungu, waamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo kwa ajili yetu. Na my mind is always thinking about them. They are very close to my heart. Very close. Ni watu ambao karibu sana na moyo wangu. Ni watu muhimu kwenye maisha. Yeah.
Watu wanajiuliza sana Q Chief, kuna kipindi ulikuwa karibu sana na msanii Harmonize ambaye sasa hivi ana lebo yake ya Konde Gang. Ukaribu ule ulizidi sana mpaka ikapelekea mashabiki wengi sana ambao wanafuatia muziki wako, lakini pia wale mashabiki wa Konde Boy. Ukaribu ule bwana sasa hivi hauonekani wewe na Konde Boy, labda kuna kitu gani hapa katikati?
Nadhani niko busy na hii album. Kulikuwa kuna mambo ya corona, kuna watoto, ku set things. I'm a family man, I'm a father by nature. Kwa hiyo ni lazima sometimes kuna mambo ya kifamilia yanaingiliana, lakini hakuna kitu kibaya ambacho kinaendelea chini. Nimempa nafasi ya yeye pia kufanya kazi kwa sababu ameplay katika kila palipopungua. Mungu amuongoze, amfikishe pale ambapo panapokusudiwa. Anaponihitaji upo wangu upo kwa ushauri, kibiashara. Mimi ni moja ya watu ambao napenda kazi zake, lakini ni kwamba ni lazima nitanue wigo, ni lazima niongeze watu kwa katika huu muziki na nia njema na Q Chief. Unaelewa?
Lakini watu wanasema huu ukaribu umepotea ghafla sana, labda hapa katikati hapa kuna mambo fulani hivi, maelewano yamekuwa machache hivi.
Sasa wewe labda ukimuuliza yeye anaweza kaja na story nyingine ambayo ikawa more interesting. Lakini sasa unaongea na mimi binafsi. Unajua unapokuwa legend, unapokuwa kaka, unakuwa na hekima na busara. Sio lazima uweke vitu hadharani kwa sababu ya manufaa ya watu. Lakini hawa watu ni muhimu sana kwa sababu ndio watu wako. Wakati mwingine kuna njia ya kuwaambia na kufikisha ujumbe kwao katika hali ya amani na upendo. Mimi kama nilivyokuambia nilikuwa mbali na watu, sasa nasogea karibu na watu. Kwa hiyo sidhani kama beef inanijenga.
Kwa hiyo wadogo zangu wote na wasupport, sio hamo tu. Wasanii wengi na wasupport bila matatizo yote.
Lakini kipindi kile mlikuwa mnapostiana bwana, Harmonize na kuposti na kusifia nini, lakini siku hizi bwana hayo mambo yamepungua kidogo. Watu wanasema bwana
Lakini love and respect, cheers.
Sawa sawa. Watu bwana, mashabiki walisema bwana muda sio mrefu bwana tunaweza tukaona Q Chief katia maguu pale, kapiga saini pale kwa Konde Gang pale kakalia kiti nini.
Turudi kwenye kazi sasa, turudi kwenye kazi kwa maana kwamba watu wanataka kujua kuhusu kazi na tumewaelewesha mpaka tulipofikia. Lakini nadhani pia si mbaya tukifunga hii interview.
Bwana
Hatuwezi kuzungumza siku nzima kwa sababu pia nina majukumu mengine, na nilikupa hii time kwa heshima ya Watanzania, heshima ya watazamaji, heshima ya hii kitu pia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes.
Bwana Harmonize pale bwana na msanii mpya anaitwa Ibra.
Yes.
Unamuonaje?
Ni msanii mzuri. Ni msanii mzuri na Watanzania wampokee kwa maana kwamba ni msanii ambaye anapigania tu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ana discipline chini ya uongozi ambao unamwangalia, unamjali na kumthamini. Kwa hiyo nadhani hilo ni jambo zuri. Mimi napenda kuona vipaji vinafanya vizuri. Mimi hata wewe kama una kipaji nashukuru, napenda.
Sawa sawa.
Yes.
Harmonize na Ibra, lakini pale kwa Diamond pale Simba kuna Zuchu.
Ndio.
Vipi bwana vijana wa Zuchu, Ibra?
Anafanya vizuri sana. Anafanya vizuri, nyimbo zake ni nzuri. Nadhani ni kitu kizuri sana. Ni kitu kizuri anachokifanya na Zuchu mwenyewe naye anafanya vizuri. Yeah. Pia usikose kusubscribe. Ngoma yangu mpya UWAPENDESANA. Unaingia kwenye biography yangu, una link tu pale, utakutana na link, una share na watu. Niseme humble. Asante, I'm very humble. Na nishukuru
PTV, PTV Tanzania ya.
yes for this moment PTV Tanzania. Lakini pia nishukuru ambaye yuko nyuma ya kamera ambaye anafanya hii kazi na wewe pia.
Sawa sawa.
Sawa. So mimi naomba nirudi kwenye majukumu yangu. For anything tutarudi tuzungumze tena.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana na kile kitu ambacho msanii Diamond anakifanya? Diamond sasa hivi anatoa misaada, analipia watu kodi, ananunua mahoteli. Ili labda tia neno hapa brother.
Nadhani anafanya kitu kizuri kwa sababu na hii ni njia moja ya kuisogelea jamii, lakini pia lazima uwe na ubinadamu katika nafsi yako. Anafanya kwa nia ya kumwambia Mwenyezi Mungu azidi kumfungulia katika hatua zake. Nadhani ni kitu kizuri sana.
PTV Tanzania.
Hatari, hatari.
PTV Tanzania.
Bonge la channel la kijanja. Ha!
Alafu na subscribe vile vile, au sio?
Wewe mzee, hebu tuseme subscribe.
Unaona hapa kwa hapa. Yaani haitoki vizuri.